Oye! Kinity oye! Raundi tunabadilisha na nani?
Isaac Newton Kinity.
Tunabadilisha na nani?
Isaac Newton Kinity.
Tumekataa kutumika.
Kabisa.
Tumekataa kutumika.
Kabisa.
Tumekataa kutumika.
Kabisa.
Raundi tunabadilisha na nani?
Isaac Newton Kinity.
Sisi kama
Tunataka ninakupenda kwa kukua kiongozi kwa ajili manifesto yako inaonyesha watoto wetu watasoma bila tatisho. Tutaenda hospitali free, hata kama una kobole utatibiwa. Chakula itakuwa urahisi, kila kitu, mafuta ya gari yote itakuwa rahisi. Kutembea tutatembea free, tutakuwa huru kwa kila kitu. Isaac, karibu Kenya. Kwa majina naitwa Veronica Muthue Kithuka. Mimi ni hoka wa Nakuru miaka mingi sana. Kwa hakika Isaac, ukiwa pahali huko ujue kama mimi hoka wa Nakuru nimehoku karibu miaka 10, na ninajua ukikuwa president utatuondolea hii mashida, kila mtu apate haki yake. Tunasumbuliwa sana, tunahangaishwa huku kote. Tunatoka nyumbani tunakuja hapa, tunakunywa chai, tujakula, tunatembea mchana yote, unaenda na 100. Na ukuuliza Isaac, kwa hii maisha 100 ni nini? Lakini ninajua ukiingia itakuanga dhao kwa siku. Na ninataka ukuje utubadilishie hii maisha. Tunaishi manyumba mbaya mbaya kama hatuna mwelekeo, lakini ukikuja ninajua tutaanza kukaa kwa manyumba za high class, kwa sababu pesa tutakuwa nayo. Sasa ndio itakuwa vizuri, pesa mfukoni. Maokazi wangu wote watafurahia na kila mtu atakuwa mahali pazuri. Na kuomba ukuja, unasikia sauti yangu, sikia tena na usikie tena, tunakuhitaji kama mahokas na wakazi wote wa Nakuru. Najua kila mtu atafurahia maisha yako. Tunakutaka ukuwe president wetu, the sixth president.
Nampenda sababu ni mtu mwenye akikuja atapigana na corruption, hatutahangaika tena, vijana watapata kazi, sisi wachuuzi wadogo tutapata at least tutaongezewa stock, SHA itafanya. Najua pali yako hata hao wanatusikia, lazima watoto shule watasoma bila kusumbuka. Hata mama mdogo, hata mtoto akiitwa university ataenda bila stress. Hakuna pali watoto watahangaika. Unakuta hizo mabasari wengine wanapata, wengine wapati, lakini akishinda lazima itakuwa ya ukweli na kila mzazi atapata basari na watoto watasoma. Juu hii maisha bila masomo hakuna kufaulu. Juu watoto wetu wanapita mtihani, lakini wakati wa kupata kazi bila kutoa hongo huwezi pata kazi. Lakini yeye najua akikuja na simame, kila kitu itakuwa shwari. Tunamhitaji akuje tumuone face to face, ndio tukiongea tukisema mashida zetu tunamuona. Isaac oye! Tuko pamoja na sisi tuko hapa, tunashukuru Bwana Isaac pale huko. Ukumbuke sisi ni wachuuzi wadogo na tunakungojea pale huko usikie sauti yetu. Sisi ni wale tunakuwa pale stage tukihangaika, hatuna stock, lakini tunaamini ukikuja Kenya tutafute, tutakushika mkono na tunakuombea utafaulu. Na wakati utapokofaulu usisahau Hawkers. Hawkers ni wa maana hii Nakuru. Sisi hatuchukuagi vitu za wenyewe, tunategemea. Hata masingle mothers wengi ndio hawkers. Bila hiyo kazi hawezi faulu, wakanjo wanawavuruga. Sasa unashinda utafanya nini? Lakini tuko na imani ukikuja tutakuwa pamoja na wewe. Na tunakuhitaji, tunakumiss. Isaac oye! Isaac oye! Ambia pali huko tu watu wa Kenya wanakupenda, tunakukaribisha Kenya. Asante.
Upande wa insecurities Kenya kumekuwa na shida ya vijana wamekosa kazi. Unakuta vijana wameingilia mambo ya kuibia watu, si kupenda kwao, kukosa kazi, si ni ukweli? Kitu kingine upande wa mama, young mothers, shida maternity, hebu enda level 5 hii Nakuru uone bana. Shida wa mama wanakuambia watoto wanaibiwa. So maana watoto wamekuwa na shida za kuibiwa. Alafu mnasema SHA inafanyia wapi bana? Ifanyi. Juzi tumepata watoto. Unakuta tunapata shida. Juzi tumepata watoto, unakuta mpaka tunalipia kila kitu. Si ni ukweli au nadanganya? Na kama nadanganya simseme tu.
Kitu ingine ya Isaac Newton Kinity, akikuja tukimpatia kiti ya president ataweza kutuangalilia mambo ya corruption, mambo ya abduction na mambo ya health, education. Ataangalia wajane, health, single mothers na wajane, kila kitu itakuwa shwari. Na hata akikuja mambo ya kuiba uchaguzi haitafanyika, hiyo nawahakikishia. Jina yangu najulikana kama Susan Mwangi. Nimeweza kujiarrange leo kwa sababu ya mambo ya voters registration na identity card replacement. Juu tunajipanga kwa sababu ya uongozi mbaya yenye iko kwa saizi. Tunapigana na mambo ya uongozi mbaya, tunapigana na mambo ya nini ya corruption.
Na kupitia mtu ambaye anaitwa Dr. Isaac Newton Kinity ambaye amekuwa akitusaidia mambo ya vitambulisho na mambo ya elimu na hata kusaidia wajane. Na tunaomba akiwa tu penye yako asikie hii sauti yetu ili aweze kukubali kukuja kuwa president wetu hapa Kenya. Ni mtu ambaye tumesaidiana naye miaka mingi na amekuwa akisaidia hata wasichana wenye wanaendaga kazi za nje, wenye wanasumbuliwa huko, huwa anawashughulikia na anaweza kuhakikisha wamerudi katika nchi ya Kenya. Na tunaona tukiweza kumpatia hii kiti ya president anaweza tufanyia mambo makubwa. Kwa hivyo Dr. Isaac Newton Kinity, mahali popote ulipo, tunataka usikie hii sauti na tunakuomba usikie hii sauti ili uweze kukuja kupigana na poor leadership, utuangalie mambo ya hospitali, utuangalie mambo ya wajane na mambo ya education pia na mambo ya abduction, najua utamaliza. Tunataka ukuje Dr. Isaac Newton Kinity ili uweze kutuangalia hii mambo yote, na tutakupatia kiti ya president coming 2027. Na tuko sure, ama nyinyi watu wangu mnasema namna gani? Asanteni.
Okay, kwa majina ni Everin Gitonga, mi ni mkaaji hapa Nakuru, niko huka hapa. Newton hoye. Newton hoye. Tungeomba ukuje hapa Kenya, ukuje utuangalilie mambo ya education, hata huko utupee makao kama sisi hawkers, tupee mahali ya kufanyia kazi. Ukweli tunadhulumiwa na makajos, ukuje utusaidie, na tukirudi huko tutakufanyia campaign. Tumekumiss sana, tunakuomba ukuje, wewe tuko pamoja. Newton hoye.
Vijana oye! Kinity oye! Raundi tunabadilisha na nani?
Isaac Newton Kinity.
Tunabadilisha na nani?
Isaac Newton Kinity.
Tumekataa kutumika.
Kabisa.
Tumekataa kutumika.
Kabisa.
Tumekataa kutumika.
Kabisa.
Raundi tunabadilisha na nani?
Isaac Newton Kinity.
Sisi kama vijana wa Nakuru bana, tumeamua raundi hatuangalii mtu ni nani ni nani, tunaangalia kiongozi, si bora kiongozi. Na tumeshajua kiongozi wetu ni Isaac Newton nani?
Kiniti.
Anatosha atoshi?
Anatosha.
Sitamshikilia mkono bana. Tafadhali Isaac penye huko, tunakupenda sana, tumekumiss. Kuja. Kuja hapa nyumbani. Tubadilishe hii nchi yetu bana. Tunaumia, nchi inaungua bana. Tukiangalia hata majirani wetu huko Tanzania, mambo imekuwa kombo kwa sababu unakuta corruption iko juu. Na tukiangalia mambo ya corruption pia Kenya yetu ni kama the same tu huko hivyo. So tukikuja huko Kenya, mtu wangu, utatubadilisha vitu nyingi sana. Kwa vijana tumesoma, tumefika kila penye taikana, tuko na makaratasi, imekuwa kama ni kalenda kwa nyumba. Itusaidii. So tunaomba tu tafadhali Isaac, wewe unajua ni mtu mwenye umesoma, mtu mwenye unajua maslahi yetu. Tafadhali fika tufanye mambo yetu ikuwe sawa, si ndio? Na wale wenye wamekwamilia kiti, wale wazee pia watoke bana, watu wamesoma bana. Watupatie chance pia sisi vijana. Tukue hapo pia tuko na familia zetu pia, sisi wanataka unga nyumbani bana. Wewe kula ni retire yako, enda nyumbani itakuwa sawa, si ndio? Isaac oye! Isaac oye! Shukran.
Majina naitwa Bianca Chesi, mimi ni mkaaji hapa Nakuru. Mimi napingana na mambo yenye yanaendelea huko katika Nakuru. Kama sisi hawkers siku hizi hatuna pahali pa kuuzia, tuna makanjo wanatupeleka hivi na hivi, watoto wetu wanalala njaa, tuna makazi, kwenda kufulia wamama tunapata 300 300, haiwezi lipa nyumba, haiwezi pea watoto chakula. Sasa inabidi tunafanya mambo zingine mbaya mbaya. Ni hayo tu, asanteni.
Yenyu nyinyi wote. Kwa majina yangu naitwa Hana, mimi ni mkazi wa Nakuru, mimi ni Gen Z, ni youth. Nataka kuongelelea mambo ya corruption. Wakati kuna opportunities za recruitment ya nurses, teachers and police officers, those positions belongs to who is who in this society. Ni hivyo ama si hivyo? Kama we huna pesa huwezi pata that chance. Kama kuna teacher we uko na chasing number huwezi pata hiyo chance, not unless you unahongana. Ni kama corruption imekuwa devolutionized from kuko juu mpaka huko chini. Kama wewe huna pesa huwezi pata that chance. Unakuta most graduates are maybe wanafanya kazi zenye hata huyo mtu hakusomea. We request you, Newton, ukuje usimame na sisi when those opportunities comes out, inakuwa free and fair to all, unless kama haujafanya that course. Kama kuna course ya nursing inakuwa tu fair and free for all. Si hizo opportunities zimekuwa zimeshikwa na who is who in this society. Newton 2027. Newton. Yeah, thank you.
Isaac Newton hoye! Hoye! Gen Z hoye! Kwa majina yangu najulikana kama Shadow Melody ama ukipenda Andrew Chege. Mimi ni mkazi wa Nakuru County manze. Na sisi kama vijana wa Gen Z tumekuwa na mashida nyingi sana, hata sijui nianzie wapi. Lakini wakati nilisikia Isaac Newton anadili na mambo ya vijana manze, akona future yetu sisi kama wakazi wa Nakuru, nilifurahia sana.
Kwanza tuko na shida nyingi sana. Tunataka kwanza utoke huko USA ukuje huku Nakuru. Tuko na shida nyingi sana yenye sisi tunataka kama kijumla kitu inafanyika Nakuru inafanyika Nairobi. Si ni kweli? Na president wetu najua atatutetea kabisa. Mimi kama msanii tumeishi kuimba bwana. Tumeishi kuwa upcoming. Hakuna hata mtu anatuangalia. Lakini Isaac Newton tumemfanyia ngoma fulani hapa, tumemfanyia campaign. Hata sasa hivi nishatoka. Imagine ana impress vijana na aje kwa kiti, na je akiingia mambo sitakuwa ni sawa sana. Nakuru tumekuwa na shida sana, unaona mahoka wanasema wamekuwa hapo, wamesema mahoka wamekuwa na shida sana Nakuru. Unakuta wana makanjo wana wahanda bana, inakuwa ni shida sana. Si kama vijana pia, unakuta Kenya yetu tuko na nchi, tuko na shida ya insecurities. Wizi bana. Tunashinda itafanyiwa aje? Lakini Isaac Newton akikuja atabadilisha mambo, si ndio kweli? Alafu tena huyu Isaac Newton naona ako sawa. Ana balance vitu zake ziko sawa kabisa, ana balance vitu zake. Anapenda wenye wako chini na anapenda wenye wako juu. Like kama hii ni Nakuru, kama ameanza na Nakuru, najua ameenda Nyeri, ameenda Nairobi, ameenda kwote, lakini sisi ametuchagua sisi tumwakilishe. Si ni kitu mzuri sana? So Isaac Newton mimi naona akipata hii kiti 2027 mambo itakuwa ni sawa. Naona future na yeye kabisa. Wasanii najua vitu zake zitakuwa tik. Wasanii tumekuwa na shida ya risk bana. Unafanya mziki unashindwa inaenda wapi? Tumehanda unashindwa, unafanya mziki hata upate revenue, upate kitu yoyote. Kuregister ngoma inakuwa ni shida, tunashindwa tutafanya aje. Lakini Isaac Newton benye nimeona manifesto yake, inaona inatuongelea sana. Unapata vijana wengi tena wanasoma, wanashindwa nani atawasaidia. Tuko na street family huku Nakuru. Wengi sana maeneo usiku wanakuwa wezi, si hata kukutaka kwao. Hawana mpaka mtetezi. Lakini Isaac Newton unajua ni mtetezi wetu. Tunataka utoke US ukuje ututetee. Ama ni aje? Ama ni aje kina mama?
Ni hivyo.
Majenzi ama ni aje?
Ni hivyo.
So mimi kama sauti ya Gen Z huku Nakuru, tunataka Isaac Newton ukuje tu usikie, yani usikie nini kilio chetu. Najua tutafurahia sana tukiona umetushikilia mkono, si ndio kweli? Mambo itakuwa ni sawa kabisa. Sawa wasanii naona mambo itakuwa ni tick. Upande wa insecurity tick. Vijana wanatekwa nyara na hakuna mtetezi wao. Lakini Isaac Newton najua mtetezi wao. Kumekuwa na mashida nyingi na jimbo. Hii ni nchi ya Kenya. Unajua Kenya is a free world na unaweza ongea Kenya unataka. Free, unaweza ongea Kenya unataka. Lakini sisi ukiangalia ni Isaac Newton ni mtu mwenye ana maneno mabaya, ni mtu mwenye ako na future tu. Hata ukisikia akiongea ni kitu nzuri, unasikia akiongea. Ukiangalia vision yake ni vision, ako na vision kubwa sana si kwa sisi vijana.
Kwa majina ni Alice Wanjiru. Mimi ni mkazi wa Nakuru na mimi kama Gen Z nimekuja hapa kuwa represent leo juu mostly tumesoma sana, tuko na papers, hakuna job. Ukienda kutafuta job kama utoe kitu kidogo huwezi pewa job. Help pia zinatoka na issue, wanabagua watu wa kupewa help, inakuwa very rare kuzipata. Ukienda kutafuta basari pia basari zinapeanwa ni kama wanabagua pia, ni kama wanaandika majina chini ya maji. Lakini najua Isaac akikuja vitu kama hizo atatengeneza. Kazi mtaani pia ndo ingine waliharibu, tulikuwa tunaitegemea sana, lakini mali ilifika walikuwa wanaandika na majina nikawa wanabagua bagua chini ya maji, ni kama wanapewa watu wanajuana juana, lakini najua akirudi atarudisha kazi mtaani juu hata ilibadilishwa jina, si kazi mtaani anymore. Lakini najua akirudi atatengeneza vitu kama hizo, na sisi kama youths tutaacha kuhangaika huku nje. Isaac oye!
Isaac oye! Isaac oye! Wapi kelele ya Isaac? Isaac oye! Isaac oye! Wale wanapenda Isaac, weka mkono juu, weka mkono juu, weka